Mungu alipanda bustani mashariki mwa Eden. Sio Eden yote ndiyo Adamu aliweka. Eden ni eneo kubwa. Alafu ndani ya, soma Biblia, Mungu akapanda bustani mashariki mwa Eden, east of the Garden of Eden. Kwa hiyo akamweka mle mwanadamu, akampa masharti. Kwanza, ndani ya hiyo bustani akaweka miti ya aina tatu. Kwanza, mti wa uzima. Mti wa uzima maana yake nini? Ukiula ule mti unakuwa mzima milele, haufi. Ni mti ambao matunda yake ukiala ni ya uzima. Leo Kristo Yesu ndiye anaitwa mti wa uzima. Yeye aniaminie ajapokufa ataishi tena. Mti aina ya tatu ilikuwa ni miti mengine ya kawaida. Aina ya pili ni miti mingine ya kawaida. Miti aina ya tatu ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Mungu akawaambia, kuleni miti yote, hata ule wa uzima kuleni, lakini msile huu wa ujuzi wa mema na mabaya, mkila hapa mtakufa. Ikatokea mke wake Adamu, na maneno haya aliambiwa Adamu wakati Eva hajaumbwa. Soma kwenye Biblia, haya maneno alipewa Adamu kabla Eva hajaumbwa. Hatujajua vizuri kama Adamu alimuelezea Eva sawa sawa. Mwelezewe mkeo maono yako sawa sawa ili mwende vizuri. Unanielewa eh? Tell your wife. Nataka kusema tena jambo ambalo nimelisema. Kwenye ulimwengu wa feminism unaweza ukaleta criticism, lakini ndivyo ilivyo. Mungu alipokuja kuambia wametenda dhambi, akamwambia Eva, kwa kuwa umechukua hili tunda ukala, nitakuzidishia uchungu wako wakati wa kuzaa, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mwanamke unapoolewa jiandae kutawaliwa. Kama hujajiandaa kutawaliwa, usiingie kwenye ndoa, mtaachana. Kwa sababu Mungu alisema naye atakutawala. Hilo neno kutawala halimaanishi kukuonea. Hata Mungu si ni mtawala? Kwani Mungu anatuonea? Maana yake mwanaume atakuwa in charge. Haya mambo unayoyaona duniani ya kusema mwanamume ni sawa na mwanamke ni ya kishetani. Kwa sababu asili ya Mungu, Mungu ni mtawala, na Mungu ameshare utawala na mwanaume kwenye ngazi ya familia, ili mwanaume akiitawala sawa sawa familia, wazaliwe watoto wenye adabu, wenye nidhamu, watakaojenga taifa lao. Mtu aseme haleluya. Decay inaanzia kwenye ngazi ya familia. Problem begins at a family level. Shetani akipiga familia, familia hiyo ndio inazaa watoto wa mitaani. Watoto wa mitaani wanakuwa manufactured, wanazaliwa na crisis ya familia. Taasisi ya muhimu kuliko zote duniani ni familia, baba na mama na watoto. Sasa watoto wanapomwona mama anamkoromea baba na baba anakunja mikono anakoromewa, watoto wa kike waliozaliwa kwenye familia hiyo na wenyewe watawakoromea waume wao. Kwa hiyo kutakuwa na ndoa zilizoachwa, ndoa zilizoachwa zinazaa watoto wa mitaani. Na ndio maana sisi tunataka kujenga familia imara. Mwanaume kabla hujaoa, waza kwanza unamuoa nani, na yule unayemuoa mwelezee maono yako sawa sawa. Mimi bwana ni mfanyabiashara, mke wangu wewe umekuja utanisaidia kwenye mambo yangu ya nini? Ya biashara. Unaponiona nimechelewa usiku, niko na wafanyabiashara wenzangu, roho yako itulie. Mambo ya uko wapi sasa, unafanya nini? Nipigie video call nikuone. Mke wangu utaumia roho. Kama uko tayari hayo nikuoe. Kama uko tayari, sitaki mimi niwe na ruka ruka roho kila siku asubuhi kwa kuulizwa uko wapi. Akuelewe huyo mke, we ni mfanyabiashara, unasaka pesa usiku na mchana, asubuhi na jioni, unakutana na rafiki zako, na akikuona una mtu aelewe kwamba ni kwenye juhudi zako za kusaka pesa. Na umwambie mke wangu, kibarua si mwenye shamba. Wote unaowaona wanakaa karibu na mimi ni vibarua tu, mwenye shamba ni wewe. Akuelewe, aolewe, anajua anaolewa na jamaa mchacharikaji, mpiganaji, Mpambanaji. Anayeamini haya aseme haleluya. Anayeamini haya aseme haleluya. I am building you spiritually. At the same times, I am trying to build a nation by building a family at its core level. Sasa, hebu sema eh. Sema eh. Kwa hiyo Adamu inaonekana, mimi nasema inaonekana hakumwelezea mke wake sawa sawa zile instructions za Mungu. Wako kwenye bustani mle, Biblia haijasema walikaa miaka mingapi kwenye bustani kabla hawajadanganywa. Pengine milioni 1, pengine miaka milioni 300. Lakini siku moja Lucifer, na Mungu alikuwa amewaambia hawa mwanaume, dunia ni ya kwako. Amwambia nimekuweka uwe mtawala, umiliki na uitishe dunia. Mandate ya kwanza ya Mungu kwa mwanadamu ni kutawala na kumiliki. That's the first mandate. Soma, akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake akawaumba, akawabarikia, akawaambia nendeni mkaitawale, mkaimiliki na kuitisha.